Okay, so straight up kwenye refresh leo tupo na kaimu katibu mtendaji wa BASATA ndugu Matiko Mniko ambaye amestep in kwenye refresh. Imebidi tumtafute kuweza kuzungumza naye kuhusiana na issue fulani ambayo ilikuwa inaendelea hapa katikati juu ya producer Young Kizzy Morento kumshtaki msanii Darassa kwa kutokumlipa pesa yake baada ya kufanya mixing kwenye album yake. Alienda mbali zaidi na kufanya interviews mbalimbali. We've seen this story, tumecome across nayo. Imebidi tufike hadi kwa kaimu katibu mtendaji wa BASATA ili tuweze kusikia kama BASATA issue kama hii hapa wao huwa wanaihandle vipi na wana uwezo wa kumsaidia producer huyu aweze kupata haki yake au msanii aweze kupata haki yake kwa namna gani.
Ni kweli tukiongelea hawa wasanii wetu au wadau wetu wawili, The Mixing Killer pamoja na Darassa, kumekuwa na hizo taarifa za Mixing Killer kulalamika kwamba kuna kiasi ambacho walikubaliana na Darassa kwamba angemlipa kwa kazi ambayo amekuwa akimfanyia, lakini bado wanadaiana. Baada ya kuona taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii, niliamua kumtafuta, lakini bahati nzuri kumbe alisema atawasilisha, lakini aliwasilisha madai yake BASATA ili tuweze kumsaidia, lakini baadaye naona akaingia matumaini kwamba kuna watu ambao wanashauriana na ana matumaini kwamba ataweza kupata malipo yake. Kwa hiyo akawa ametuomba BASATA tusishughulikie kwanza swala hili, kwani kuna wadau wengine anashirikiana nao, ikiwemo alitaja baadhi ya mdau wetu mwingine ambaye ni kiongozi katika vyama hivi vya katika chama cha maproducer, akaahidi kwamba anatumaini au anategemea kwa jinsi ambavyo wameongea na muhusika basi atapata malipo yake. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu tukaona ni jambo la heri, kwa sababu wote ni wadau wetu. Tuna taratibu ambazo kwamba kama mdau anaona kuna sehemu ambapo aidha msanii mwenzake au mdau mwenzake au kampuni au taasisi wameshindwa kugawiana haki kwa mujibu kwa namna ambavyo walikubaliana, basi huwa wanaleta kwetu malalamiko, tunashughulikia. Lakini katika hili kwa sababu ameahidi au ameonesha kwamba kuna dalili au kuna matumaini kwamba ataweza kupata haki yake, basi sisi tunaombea waweze kutumia njia hizo za mashauriano basi waweze kumlipa haki yake. Lakini sisi kama BASATA, kama ikitokea basi ameshindwa kupata haki yake, basi tutaendelea kwa sababu alishawasilisha malalamiko yake, lakini ameomba tusitishe kwanza. Kwa hiyo kama akisema hapana, nimeshindwa kulipa haki yangu, naomba BASATA muingilie, basi tutalishughulikia. Na sisi huwa ni kawaida, huwa tutawaita kwa sababu wote ni wadau wetu, ni wasanii wetu. Tutawaita, tutaweka pamoja kwa ajili ya kusuluhisha, kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake.
Lakini pia tumezungumza kuhusiana na issue pia ya mheshimiwa mbunge wa Muheza Tanga, Mwana FA, ambaye tangu ajiuzuru katika nafasi yake kupitia bodi ya BASATA, yet bado nafasi yake haijawa covered. Sasa tulitaka tufahamu mmefikia wapi kuhusiana na hili swala, au ni nani ambaye mnamtazamia anaweza akaikava hii nafasi aliyokuwepo Mwana FA?
Mamlaka ya uteuzi ni waziri mwenye dhamana, na mchakato wote ni ofisi ya waziri ndio inafanya mchakato huu. Kwa hiyo sisi mimi kama BASATA, sisi hatuna mamlaka hayo ya kumpendekeza mtu au ya kumteua mtu. Kwa hiyo tunaamini kwamba wasanii wapo wengi ambao wana uwezo kama Mwana FA alivyokuwa katika bodi ya BASATA. Kwa hiyo tunadhani kupitia, kwa sababu kuna waziri na uwanja mpana wa kuangalia ni mdau gani ambaye anaweza akafanya uwakilishi mzuri kwenye bodi ya BASATA, basi tunaamini tutapata mtu ambaye ana sifa kama zile zile ambazo aliyetangulia alikuwa nazo.
Refresh.